Naam, Sheikh Yusuf, ili tuseme kuwa huyu ni kiongozi mzuri, ni sifa gani ambazo kwamba yani zinatufanya sisi tuweze kuelewa kuwa huyu ni kiongozi mzuri ambayo yafaa sisi tumtambue kama kiongozi?
Naam. Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kweli Abu Shuraim, hilo ni swala zuri sana, na sisi kama Waislamu kuna sifa fulani ambazo kama we ni mtu ni kiongozi lazima uwe nazo. Sifa ya kwanza tatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaosema inna raida la yakdhibu ahlahu, hakika ya kiongozi hadanganyi watu wake. Kwa hivyo we kama mwanasiasa na we ni Muislamu, lazima ukumbuke ya kwamba we Muislamu vile vile. Haimaanishi ukiwa ni mwanasiasa basi ndo yani umejivua katika Uislamu na umejivua katika mila za Uislamu. We Muislamu vile vile, na urongo haumo katika sifa za Muislamu. Kwa hivyo kama we ni kiongozi Muislamu, lazima usidanganye watu wako. Hili nitalifanya hii na hukufanya. Yale ambayo waweza kuyafanya, waweza uka outline zile sera ukasema ya kwamba mimi nitafanya kadhaa kadhaa, lakini haya mimi siwezi kuyafanya, ili watu wajue uwezo wako namna gani. Lakini ukisema kwa yote ili upate uongozi na uwe juu ya watu na urongo, hapo itakuwa haifai Abu Shuraim. So kwa hivyo sifa moja wapo ya muhimu ni usiwe mrongo, uwe ni mkweli. Kwa hivyo ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna raida la yakdhibu ahlahu. Naam, Sheikh Shuraim.
Jazakallah khair. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mimi nitakuwa sineni lolote inshallah, sitotoa sifa yoyote, mutasikia tu sifa kutoka kwa mashehe na kutoka kwa wananchi kwa jumla.
Nafurahi sana ndugu zangu kupata fursa hii kuongea na nyinyi. Kiongozi mzuri ni kiongozi ule anayejali maslahi ya watu. Kiongozi mzuri ni ule anayejali maslahi ya watu jamani. Kwa hivyo jamani, tafadhalini mkitafuta kiongozi angalieni, angalieni jamani, angalieni. Kwa hii ni fursa ndopata leo, nafurahi sana. Ningependa kusema swali moja jamani. If you can be a lizard in your own land, how can you be a crocodile in other people's land? Jamani, tafadhalini, tafadhalini angalieni viongozi wa haki. Maimamu pia angalieni wazuri jamani. Kwa nini jamani Sheikh Muhammad mashallah ana roho nzuri, ana roho safi Sheikh Muhammad. Yule ndio imamu mzuri Sheikh Muhammad anayeswalisha mandhari, ndio shekhe mzuri yule. Msidharau mtu, msidharau mtu jamani. Asanteni sana jamani, shukran jamani. Mpaka sahini naangalia kila kiongozi anaipata yuatukimbia, anaipata tutamwona baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5 ndo tutamwona kiongozi. Si urongo, ni ya kweli.